Tunazungumza kwanza falsafa. Labda kuanzia kesho tutaanza sasa kuchambua madhara ya dhambi ili watu waweze kujua. Lakini tulianza mwanzoni, nilitaka tujue kwanza dhambi ni nini, kwa sababu hatuwezi kusema madhara ya dhambi wakati dhambi yenyewe huifahamu. Na tunajua hata neno dhambi wengi wanafahamu tafasiri yake na chanzo chake. Wangapi wamewahi kucheza? Kuna mchezo fulani, mkurugenzi wa boda, tule tumchezo tule wanalenga, kanaitwaje? Ehe. Sasa kale lengo la anayekatupa anataka katue wapi? Katue pale katikati. Kwa hiyo lakini huwa wakati wote huwa kanatua pale, wakati mwingine kanaenda wapi? Sasa ile ndio kwamba kale kamshale kametenda dhambi, yani hakakwenda mahali kalikotakiwa kwenda. Kwa ndio tafasiri ya chanzo cha neno dhambi, kwamba unakatuma kanapotakiwa kaende, alafu kenyewe kanaenda kwingine. Kwa hiyo kale kadats kanakuwa kametenda dhambi. Kwa hiyo tunaposema mtu ametenda dhambi, maana yake kuna mambo aliyotakiwa kufanya, lakini yeye kaamua kufanya mengine. Kwa hiyo kwa lugha ya kibibilia ameasi. Yaani kale kanani kanakuwa kameasi, badala ya kwenda pale katikati kenyewe kanaenda pembeni. Kwa hiyo kameasi. Ndio maana kwenye mstari wetu waraka wa kwanza wa Yohana, wale ambao walikuwepo tulipousoma, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa ngapi? Wa 3, mstari wa ngapi? Wa 4. Inasema kila atendaye dhambi afanya nini? Afanya uasi. Yaani hahiti pale katikati, anaenda pembeni. Kwa kuwa dhambi ni nini? Ni uasi. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia sasa dhambi ni nini? Amen. Ni uasi. Kwa hiyo tukawa tunaangalia falsafa ya dhambi na utendaji kazi wake. Tulisema usipofahamu utendaji kazi wa dhambi, unaweza ukaendelea kuishi katika dhambi na wewe unawaombea wenye dhambi waokoke, wakati na wewe umo kwenye dimbwi la nini? Yaani ni kama uko katikati ya bahari, alafu unatafuta taulo umfute samaki maji, wakati na wewe uko ndani ya nini? Ndio maana nilikuwa naongea na watu mahali fulani walishindwa kunielewa. Niliwaambia mwenye dhambi hatendi dhambi. Mwenye dhambi hatendi nini? Dhambi. Anatendaje dhambi wakati yeye mwenyewe kwanza tu muonekano wake ni dhambi tayari? Mwenye haki ndiye anayetenda dhambi. Yaani ukikosea wewe ndio utakayetenda dhambi. Mwenye dhambi atatendaje dhambi? Anaishi kwenye dhambi. Yaani samaki haroi. Unaweza kusema samaki ameroa maji? Yaani mule ndio nyumbani kwake. Kwa hiyo huwezi kumchukulia taulo samaki ajifute maji, kwa sababu anaishi kwenye nini? Kwenye maji. Kwa hiyo kuna watu wanasema kwa nini unalileta somo hili? Nani aliyekwambia sisi ni wenye dhambi? No, wewe ndio unayepaswa kusikiliza hili neno ili likuwekee ulinzi usiingie katika dhambi. Amen. Wenye dhambi tunawahubiria wakate shauri, lakini watakatifu tunawafundisha wajikinge na dhambi. Unanielewa? Unanielewa mwana wa Mungu? Kwa hiyo ndio maana tunapofundisha masomo haya, alafu pili nilikwambia hatukufundishi tu kwa sababu tunataka wewe yakusaidie, lakini pia tunaweka ujumbe huu ndani yako. Siku nyingine utaitwa mahali. Wangapi ambao sio wenyeji wa eneo hili? Yaani unakaa tu hapa lakini nyumbani Kisii, Mombasa, wapi, Mathare, sijui wapi huko. Wewe sio mzaliwa wa hapa. Kuna punga mkono. Ha, kumbe wote wageni. Kumbe wakimbizi mmekutana hapa. Mna kwenu. Sasa kuna wakati unaendaga kusalimia nyumbani, si ndio?
Na kuna wakati unaendaga kuabudu makanisa ya kule nyumbani, si ndio? Na kuna wakati wakisha kuona wanajua amekuja mgeni, mtoto wetu. Utasikia tusalimie. Hasa wote mnajua makanisa ya vijijini hayana ratiba. Hayana ya kusema atahubiri fulani. Yaani mhubiri anaamini anahubiri siku atakaposimama. Yaani ratiba inaweza ikabadilika wakati wowote. Ukifika pale na mikwala yenu, kuna lugha wa Tanzania tunasema mikwala, yani unaongea yani kama vile mtu umetoka mbinguni, yani ndio umeshuka leo, yani unaongea kama vile yani. Kwa mkifika pale mnasalimia, mimi naitwa fulani, ni mwenyeji wa hapa, lakini natoka Nairobi, eneo la Utawala, naabudu Deliverance Church, na nane. Tayari wale wa kijijini, hata yule aliyeandaliwa kuhubiri anayeyuka. Anasema sasa nahubirije mtu katoka Nairobi, alafu kanisa lao tunaliona kwa Facebook, naanzaje kumhubiria? Ngoja nikwambie, kule kijijini wanaamini wote mnaoishi Nairobi mnajua kuhubiri na kufundisha. Kwa hiyo unakuja unashangaa mchungaji anatoka anaita wazee, anamuita aliyemwandaa kuhubiri, anasema umeshaona vitu kutoka Nairobi, alivyojitambulisha hapa kwa nguvu namna hii, nafikiri na neno liko mle. Kwa hiyo tunaomba wewe utahubiri Jumapili nyingine, Jumapili hii tunampa huyu. Unashangaa unaitwa tu, baba tuonane nje. Yaani hapo tayari anza kukumbuka vifungu, anza kukumbuka semina. Yaani watakwambia tunaomba leo utuhubirie, utusalimie, usiende kututia aibu, usiende kutuaibisha. Eti tunakwambia hubiri, unaanza oh mimi siwezi, oh mimi nimekuja msibani. Hawakuulizi kilichokuleta, wanasema tupe neno. Sio oh nimekuja kwenye harusi, oh sijui nimekuja kwenye nini. Sema neno, usituaibishe. Amen. Yaani wewe umesali kanisa hili miaka yote, mchungaji anahubiri hapa miaka yote, analeta na wageni, bado unakuja kutuaibisha kwamba huwezi kuhubiri. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe ni mhubiri mkubwa. Amen. Kwa hiyo napokufundisha haya yakae yawe akiba. Siku kikamatwa mahali usipotarajia, unasema tu huku kwanza wamfahamu Mgogo, mimi ndo nakuwa Daniel Mgogo part 2. Na mimi leo nashuka na madhara ya dhambi. Nataka nitembee nayo madhara ya dhambi. Unaanza na falsafa, unamwagika hapo, na Roho Mtakatifu alivyo mwaminifu anakuongezea vitunguu, nyanya, pilipili, hoho, biringanyi, vitu gani anakatia humo ndani. Unafundisha kuliko Mgogo mwenyewe. Mwisho wa ibada mchungaji anasema huondoki, una wiki moja ya semina. Ndio kasheshe inaanzia hapo, ndio shida inaanzia hapo. Sasa unaanza oh, nawahi kazini kesho, oh sijui kameenda kamerudi. Wamekula wameshiba. Amen. Mimi nilianzia kuhubiri hivyo. Nilianzia kuhubiri nafasi ya mtu. Walimuita mhubiri mmoja mkubwa, akaja akahubiri, halafu akarudi. Mwaka mwingine wakamuita. Hasa watu wote walimfahamu alipokuja mwaka wa kwanza. Mkutano ukawa mkubwa. Halafu yeye kukawa na ordination ya bishop mmoja. Kwa hiyo wakamuomba yeye akahubiri kwenye hiyo ordination. Kwa hiyo akashindwa kuja. Sasa wazee wamekaa pale. Mimi kipawa changu kwenye mikutano ilikuwa kusonga ugali. Nilikuwa mpishi kwenye mikutano. Yale masufuria makubwa yale, nasonga ugali paka watu wanajilamba na ugali. Nilikuwa mpishi mzuri wa mboga, ugali, vitu gani. Kwa kila mkutano mimi ndio mpishi mkuu. Sasa siku moja kulikuwa na msiba. Wakasema aliye na ushuhuda ashuhudie. Nikasimama pale nikashuhudia, watu wakabarikiwa. Sasa siku hiyo mhubiri hajaja. Wanasema tufanyeje? Wamekamatana wale wazee, hubiri wewe, hapana, hubiri wewe, hubiri wewe. Kila mmoja anakataa. Mzee mmoja akasema kuna kijana mmoja alishuhudia kwenye msiba. Alishuhudia vizuri yule kijana.
Tumkamate yeye ndo ahubiri. Mimi niko kule nakatakata nyanya, vitunguu, nalia machozi huko na najiandaa kusonga ugali, nakuta wazee wanasema hey, njoo. Kuna nini? Wazee wanakuita. Nikafikiri wananipa budget ya usiku, labda kuna wageni, nikanunue nyama, vitu gani. Kufika pale wananiambia unahubiri leo. Nikawaambia pardon? Wakaniambia unahubiri leo. Nikasema wazee tusitaniane. Wakasema unavyotuona sisi rika yetu, umri wetu ni wa kutaniana na wewe. Utahubiri leo. Nikasema akasema utahubiri na una dakika 15 za kujiandaa. Unaiona Biblia hii ina karatasi nyingi, eh? Ni nyingi kama hujapangwa kuhubiri. Kama hujapangwa kuhubiri vitabu ni vingi mno. Lakini siku naambiwa unahubiri, yani ghafla una dakika 10 20. Hii Biblia ina karatasi mbili tu, ya kwanza na ya mwisho tu. Yani unapekua, unapekua kila mahali, unakuta kifungu kimenyamaza. Bibi nasema mimi sionewi, ni mtu natakiwa maandalizi. Nilijaribu kuangalia, yani imeshindikana. Mwisho nikauonea mstari mmoja, Injili ya Yohana. Nikasema leo wewe utasema. Na mratibu wa mkutano MC anasema anakuja mtumishi wa Bwana, anakuja na ujumbe. Mwenzie natafuta siuoni mstari. Wanasema anakuja mtumishi wa Bwana, leo tutaona nguvu za Mungu. Mimi nimeroa. Napanda mimbarani kwenye jukwaa la nje, sijapata mstari. Alafu anasema tukimaliza wimbo huu mtumishi wa Bwana nanyenyuka. Mimi sina mstari. Ndipo nafungua, niko pale pale, nikafungua nikasema sasa sina kwa kwenda. Nikafungua Injili ya Yohana mlango wa kwanza, mstari nilisoma ule wa 10 na ngapi ule, 10 na, kuna mstari wa 6 unasema palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Nikasema utasema leo. Nikasimama pale nikasoma tu ule mstari, nikasema leo nataka nihubiri habari za mtu aliyeitwa Yohana. Nilianza na palitokea mtu kutoka kwa Bwana. Nilihubiri palitokea. Hujawahi kuona. Alafu Roho Mtakatifu alivyo mwaminifu, kila nikisema palitokea, uwanja wote umesimama namna hii. Palitokea mtu kutoka kwa Bwana. Nilipiga palitokea. Nilipokuja kwenye application ilikuwa swali, wewe umekuja hapo umetokea wapi? Umetokea wapi? Huyu alitokea kwa Bwana. Nikasema wengine mmetoka vilabuni, wengine kwenye umalaya, wengine kwenye ulevi, wengine kwenye ushirikina, wengine kwenye uchawi, lakini huyu alitokea. Aisee, ilikuwa tamu. Ilikuwa injili tamu, uwanja wote umelipuka namna hii. Mimi mwenyewe siamini nachokisema kama kinaeleweka. Hata niliposema wanaotaka kukata shauri kumwamini Yesu Kristo waje mbele, ulikuja umati wa watu mpaka nikaogopa. Na wakati huo sijui kuongoza sala ya toba, wanaanzia wapi. Nikamuita mzee mmoja kwamba uje kuongoza, wakasema hiyo tunakusaidia. Tumemaliza, wananiambia kesho unaendelea. Nilitamani kutoroka. Nikakusanya mabegi, roho ikawa nzito, ikasema kahubiri tu. Nikasema no, haya ni maonezi. Jana tu yenyewe nimeshindwa kupata, nimepata mstari mmoja, leo napata wapi? Mungu alivyo mwaminifu, nikahubiri nikamaliza. Kwa hiyo rafiki yangu, na kuandaa kwa mafundisho haya yatakuwa msaada kwenye maisha yako. Sio tu kukutengeneza wewe, lakini yatakuandaa. Siku moja utakamatwa, utaambiwa unahubiri, mama tulishe neno. Unabaki tu mimi maombi, mimi, wanasema tulishe.
Hiyo chukua haya mafundisho, yatakuwa msaada kwako. Kwa hiyo yasikilize, lakini wakati huo huo weka akiba. Weka akiba. Niko namwambia mchungaji, kuna mtu mmoja alinipigia simu kutoka Sauzi. Nikawa sijaweka mahubiri kwenye YouTube karibu wiki. Kapiga simu kutoka Sauzi akasema, hivi we mchungaji una nini? Nikamwambia kwani? Akasema kwa nini hujaweka mahubiri YouTube? Nikasema oh, tulikuwa kijijini. Na akasema haiwezekani. Mimi kila ukiweka ndio nachukua na hubiria kanisani kwangu. Sasa na wewe hujaweka, unategemea mimi nahubiri nini sasa? Akasema unafikiri mimi nahubiri nini? Hivi nimuombe msamaha, samahani. Akasema hey, weka. Kwa ndo nikagundua kumbe tunahubiria pia tunaandaa walimu, pia tuna watu ambao wanachukua yale mahubiri wanayaweka humo. Amen. Kwa hiyo na wewe shika haya. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe ni mhubiri mtarajiwa. Hey, shika haya. Utaenda kuhubiri kutembelea mahali watakukamata. Tulikuwa leo tunaongea na rafiki yangu mkurugenzi wa Boda TV. Anapokea simu nyingi za kutaka ushauri. Nimemwambia saa hizi kasome Bible. Usiendeshe tu kipindi, kasome Bible. Akasema sasa mchungaji, sijui nifanyeje. Yaani wananisimulia, wanafikiri mimi ni wewe. Kwa hiyo wananiambia wanataka ushauri wa kichungaji. Sasa na mimi ndio unaniona hivi. Nikasema anza kusoma Biblia sasa. Kuna watu watakwambia kifungu fulani kinapatikana wapi? Kuna watu watasema kisa fulani kiko wapi? Kwa hiyo saa hizi soma, endelea na mitambo yako, lakini na Biblia iwemo. Umekosea kumweka Mgogo kwenye TV yako, kosa. Lazima na wewe uwe Mgogo part 2. Bwana Yesu asifiwe. Turudi sasa. Mwambie jirani yako tunaanza kubanana. Wakati nasimulia haya yalikuwa mazuri, watu wanatabasamu. Hasa tunaingia kwenye nyundo. Tunaingia kwenye nondo. Tuendelee. Jana wakati naeleza falsafa ya dhambi, tumekwambia dhambi inamfuata mtu kulingana na nini? Na mazingira, kulingana na upeo wa ufahamu wa kichwa chako. Tulikwambia kuna dhambi kama wewe ni msomi, tulisema ziko dhambi za wasomi. Narudia haya kwa sababu naona nyuso ngeni, ili tuendelee nao. Tulisema kama ni msomi, ziko dhambi za watu gani? Za wasomi. Wewe ambaye ukwenda shule utakuwa unasoma tu kwenye magazeti, hazikuhusu, zina wenyewe. Kuna dhambi za wale ambao hawakwenda shule. Tulisema wewe msomi ni ngumu kuzifanya kwa sababu status yako inakataa. Tulisema kama ni mtoto wa mjini, ziko dhambi za watu wa mjini. Na kama ni mshamba, ziko dhambi za watu wa shambani. Kama ni mdosi, ziko dhambi za wadosi wenye nazo. Na kama maisha yako ni ya kuunga na sorotepu, ziko dhambi za wanaounga unga maisha. Kwa hiyo tukasema dhambi inakufuata vile ulivyo. Ndio maana tulianza kwa kusema, ndio maana ulevi ni dhambi, na wote tunajua ulevi nini? Ni dhambi. Na ulevi ni mbaya. Na mara nyingi nikikemea dhambi ya ulevi, watu wengi wananiona, huyu jamaa amekosa vya kusema. Na kwa nini? Kwa sababu wengine hamjawahi kuishi na walevi. Hakuna kiumbe anayekera, kiumbe ambaye anasumbua kama kiumbe mlevi. Walevi ni tabu. Wamama waliolewa na wanaume walevi wanakubaliana na mimi. Mume anakuwa mume asubuhi mpaka mchana, mchana mpaka jioni. Akisha kunywa kapotea. Huwezi kujadiliana naye, huwezi kuongea naye, maana network imekatika. Anaongea vimaneno havieleweki. Unamwekea mboga na ugali na maji, anachukua ugali anaweka kwenye maji, mboga ndo ananawa. Yaani mlevi ni tabu kuishi naye. Tabu. Wewe angalia, ukikaa naye tu kwenye daladala, kwenye matatu, anavyonuka.
Halafu huyo ndio switi wa mtu. Wewe unasema nanuka, halafu huyo anasubiriwa akapigwe busu. Hivi hilo ni mdomo linalonuka kama choo. Unaanzaje? Alafu anaingia tu mlangoni anasema baby, sweetie, njoo kiss me. Unaanzaje kukisi ili mdomo linanuka namna hiyo? Kuishi na mlevi ni tabu, shida. Na kama uko hapa mtu anayekunywa pombe, hebu acha kwa faida ya familia yako, acha kwa faida ya wenzako. Unawatesa. Wewe huwezi kuona mateso wanaoyapata ukija ukirudi nyumbani umelewa. Nilisema naongea haya kwa sababu tuko live. Usifikirie nasema juu yako wewe. Wewe huna mpango wa pombe. Unavyomwona jirani yako ananuka pombe huyo, wala hana hata mpango, hata kuja kunywa, hata kuja kunywa. Lakini wako watu nasema nao hapa, wananifuatilia hapa Facebook, wananifuatilia Boda TV, wananifuatilia mahali popote. Na waambia ukweli, mlevi unawatesa wenzako, ni shida. Kuna vitu vingine hata kama Mungu asingesema dhambi, lakini havifai. Siku moja rais wetu Magufuli aliwahi kusema, alisikia kuna mkuu mmoja wa mkoa, si mlevi, si mkuu wa wilaya mlevi. Alisema live, akasema siwezi kufanya kazi na walevi. Sasa nikajiuliza, kama rais hataki walevi, hivi kanisa? Alafu ukiangalia hao hao walevi wengine, wengi wetu ni Wakristo wetu makanisani. Alafu sisi wenyewe, siku moja nilisema wachungaji saa nyingine tuchunge midomo yetu. Sisi wenyewe tunaanza kulaumu serikali ina mafisadi, ina nini, lakini hao hao mafisadi Wakristo wetu. Sasa kama sisi tumeshindwa kuwatengeneza, hivi tunategemea serikali ndio ikawasomee Biblia, ndio iwaambie kuiba ni dhambi? Tulitakiwa tuwakemee kanisani, tuwaambie wizi ni dhambi, hiki ni dhambi. Tukiwatengeneza sisi, serikali itapata watu sawa sawa, kwa sababu hawa watu ni product ya kanisa. Unajua kiwanda, huwezi kumkuta meneja wa kiwanda anaenda dukani kushangaa vitu vilivyotengenezwa halafu anasema hiki kitu feki, wakati yeye ndio meneja wa kiwanda kilichotengeneza. Hivi hapo feki ni bidhaa au mwenye kiwanda? Kwa sababu mwenye kiwanda alipokuwa feki katengeneza vitu feki. Ndio maana kama kanisa haliwezi kuwasaidia hawa watu, kwa sababu hapa tuna wabunge watarajiwa, tuna wakuu wa mikoa watarajiwa, tuna mahakimu watarajiwa, tuna mapolisi watarajiwa, tuna watu wakubwa watarajiwa. Tusipowatengeneza na neno, alafu tuilaumu serikali kwa kosa gani? Yaani ni kama baba anamlaumu kiongozi wa, nyie mnahitaji, sisi kwetu tunasema kijiji, mtaa, street, huku mnaita nini? Nyumba kumi. Unamlaumu kiongozi wa nyumba kumi kwamba kiongozi wewe hufanyi kazi, watoto ni wezi, kwa mfano wa kwangu anaiba. Sasa mtoto wako mwizi unalaumu kiongozi, mjumbe wa nyumba kumi. Wengi hawa tunawaita mafisadi. Jumapili wameshika Biblia wako kanisani, na ndio watoaji wakubwa, na ndio wachungaji tunawategemea. Asiporudi unamuulizia, unaumwa, unaumwa, unaumwa. Sio kwamba una kiu na roho yake, maana yeye tayari ndio benki ya kanisa. Na watu wa namna hii hata wakati mwingine hata hatuwakemei, unalijua kabisa hii jamaa lilevi, lakini linatoa sadaka nzito, linakusomeshea mtoto, linaleta bahasha ofisini, lakini lilevi. Kwa hiyo unatamani kusema na wale, unagundua bahasha ameleta jana. Unataka kusema na wale, unagundua amelipa ada juzi. Na mwisho unaanza tuwe kama Paulo, watu wa Mungu tuwe kama Paulo. Kwa hiyo lazima tuwatengeneze. Kwa hiyo dhambi tunasema inamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Kwa hiyo ulevi ni mbaya.
Haufai. Na ninajua kuna watu nikisema hivi wanakereka, alafu wanasema ningejua atasema haya nisingekuja. Na mimi usingekuja nisingesema. Nimesema kwa kuwa upo mlengwa. Amen. Alafu vitu vingine mimi nawaambiaga siku zote. Hivi ukisema pombe sio mbaya, hebu niulize swali. Huwa nawaulizaga watu wengi na kwenye mitandao wale ambao wanafuatilia. Uliwahi kumuona mlevi anaanza kunywa pombe kwa maombi? Akitaka kunywa chai anaombea, akitaka kula chakula anaombea, akitaka. Kwa nini kwenye pombe hawaombi? Kwamba Baba bariki taska hii, bariki waini, bariki Baba ishuke salama. Hiyo wanaikunguta kimya kimya. Ina maana ile sio Mungu aliyekubariki. Na wauliza siku zote, mnaleta sadaka hapa. Kuna watu wanaleta vitenge, mayai, maziwa, vitu mbalimbali, wanamtolea Bwana kazi ya mikono yao. Na nyie mnaomiliki grocery zenye pombe, sadaka mnatoa wapi za kazi zenu? Mbona hamleti pombe hapa? Si walevi wapo, tutapiga bei. Hamuleti kwa sababu mnajua hiki kitu hakifai. Na wakati mwingine wachungaji tukitembelea nyumba zenu, kama walikuwa wanakunywa pombe, hawakukaribishi haraka. Hodi, wanaondoa pombe, taska, waini, nini, ficha huko. Wanasema leta Biblia, leta Biblia, leta kile kitabu, tenzi, wimbo, nyumba ikae mkao wa ibada. Alafu ndio mchungaji, karibu. Hey, TV ilikuwa inalia, yani TV ilikuwa ina sauti ya juu, hatujasikia. Wanafiki wakubwa. Mlikuwa kweli wakati mlikuwa mnafanya vitu vyenu hapo. Kama hivyo ni halali, kwani tusiwakute navyo muongeze kikombe cha pili? Kwamba mchungaji na wewe glass utapenda? Kwa nini mnaficha? Kama unamficha mchungaji mwanadamu, alafu Mungu naye ishi naye mle, humuogopi? Una akili kweli? Kwa hiyo dhambi zingine ni mbaya. Lakini kinachotusumbua sisi siku zote ni kuiga tu. Wazungu wanafanya, Ulaya. Ulaya ni mbinguni. Hivi aliyekwambia kuna shetani wa wazungu na Waafrika ni nani? Shetani anayedanganya Waafrika ndiye anayedanganya wazungu, ni yule yule. Shetani hana mipaka. Lakini akili zetu Afrika sijui zitafunguka lini. Mpaka leo tunaamini shetani mweusi, Yesu mzungu. Hata leo nikisema nikupe karatasi hapo uchore picha ya Yesu na ya shetani, muulize jirani yako utachoraje? Atatafuta kara nyeusi, black, shetani, ile nyingine nyekundu, Yesu. Yaani wamemsukumia shetani kama vile wa kwetu sisi. Shetani ni roho, hana umbo, anajifahamu kwa namna yoyote ile, maana ni roho. Kwa nini bado tunakaa na zile fikira? Ndio maana kuna wakati mwingine masomo ya history nayachukia Samuel. Unajua kwa nini nayachukia? Yana promote uzungu kuliko Uafrika wetu. Kasome vitabu vingi vya historia, havijakaa sawa. Yaani mimi ningekuwa na amri, vitabu vyote vya historia vingechomwa moto, tuandike upya. Haiwezekani mpaka leo tunawaabudu wazungu mpaka leo. Eti mzungu wa kwanza kupanda mlima Meru alikuwa sawa sawa sawa. Anakuweje wa kwanza kupanda milima ya watu? Waliomuongoza kumpeleka pale juu ni nani? Waliyemwambia njia ya kupanda ni hii ni hii ni wazungu wenzake. Kwa nini tusiseme Mwafrika wa kwanza kumpandisha mzungu alikuwa Kamau? Kwa nini tusitaje Waafrika wenzetu, tunataja wazungu? Why? Eti mzungu wa kwanza kugundua hiki alikuwa Livingstone. Ha! Yaani mimi niende Nyumbani kwa rafiki yangu mkurugenzi pale, alafu nianze kufungua kabati yake, niseme nimegundua chupa ya chai, nimegundua sahani, nimegundua nini. Alafu na yeye aseme ya umegundua, ya umegundua. Alafu aandike kitabu, mtu wa kwanza kugundua chupa ya chai alikuwa Daniel Mgogo. Anawafundisha watoto wake. Watoto wanamuuliza, kabati aliyenunua nani? Mimi. Aliyenunua hizo chupa ni nani? Mimi. Sasa litokaje mtu Tanzania kuja kugundua kwenye sebule yetu? Yaani vitu vya kwetu vigunduliwe na wazungu, hata ushamba. Lakini tutafanyaje? Akili zetu zimekamatwa. Mpaka leo tunafundisha watoto wetu ujinga ujinga tu.